Naam, tunarejea jijini Dar es Salaam ambapo Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema serikali itapambana kwa nguvu zote na watu wanaorudisha nyuma maendeleo ya mtoto wa kike kielimu ili kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu na kuweka usawa wa kielimu katika jamii. Waziri Mwalimu amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa mahafali ya kwanza ya kidato cha sita ya shule ya WAMA Nakayama inayomilikiwa na taasisi ya wanawake na maendeleo WAMA. Elisha Elia ameandaa taarifa kamili.
Husema samaki mkunje angali mbichi, usemi unaodhihirika katika mahafali ya kwanza ya kidato cha sita ya shule ya sekondari WAMA Nakayama iliyopo mkoani Pwani, ambapo waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Ummy Mwalimu anatumia fursa hiyo kuwafunda mabinti wote nchini kuweka mbele masomo na kuzungumzia msimamo wa serikali kuhakikisha mtoto wa kike hakatizwi masomo yake.
Msichana bomba ni elimu, mambo mengine baadaye. Msichana yoyote bomba ni yule ambaye anathamini elimu. Elimu ndiyo mbeleko ya kweli ya mwanamke, elimu ndiyo mbeleko ya kweli ya msichana. Hutabebwa na umbo lako, hutabebwa na sura yako, wala hutabebwa na jina lako. Naomba mweke mkazo katika elimu na msiridhike na hatua hii ambayo mnafikia leo.
Awali akimkaribisha waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto kuzungumza, mwenyekiti wa taasisi ya wanawake na maendeleo WAMA inayomiliki shule hiyo ya WAMA Nakayama, Salma Kikwete, alisema licha ya baadhi ya watu kumkatisha tamaa, lakini ataendelea kusonga mbele na anatarajia kuanzisha chuo kikuu cha WAMA.
Kuna kipindi fulani walisema sana, lakini nikasema pamoja na kwamba wamesema sana, lengo langu mimi ni kuhakikisha kwamba namsaidia mtoto wa kike ili aondokane na umaskini. Na sikukata tamaa, sikati tamaa na sitakata tamaa.
Msemo wa mafanikio ya mwanamke, mwanaume yupo nyuma yake, ukadhihirika hapa.
Naomba tu nimshukuru mume wangu mpenzi wangu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa fursa kubwa na nzuri ambayo amenipatia kuhakikisha kwamba ninahangaika, ninarudi saa yoyote kwa ajili yenu. Hakunigusa, hakunisukuma, aliendelea kunipa ushirikiano mkubwa.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule ya WAMA Nakayama, Mwajuma Mbuguni, amesema shule yake yenye wanafunzi 27 wa kidato cha sita wanaotarajia kuanza mtihani wao wa taifa Jumatatu wiki ijayo watafanya vizuri kwenye mtihani huo.
Shule hii ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya, nafasi ya 8 kimkoa kati ya shule 106, na kitaifa tulishika nafasi ya 204 kati ya shule 3452.
Elimu kwanza, wanahakikisha wanakupa sapoti na kuhakikisha kwamba wherever you go astray wanakurudisha katika mstari unaotakiwa.
Mimi ni Elisha Elia, TBC, Dar es Salaam.